Pale niliposema filamu ni maisha, jamaa Gervas aliniambia nizinduke katika hiyo ndoto. Mimi sikumlaumu, kwani sidhani kama alikuwa anafahamu ni kitu gani nilikuwa nataka kukimaanisha. Kumbukumbu zangu zinaniambia ni 2006, Steven Kanumba alitambulisha filamu ya Dar to Lagos.
Mbaki salama, hey, tutajaonana.
Miaka hiyo tuliona ni ndoto ya maigizo na tulicheka mno kwa utashi wake na ujuzi wa kuigiza.
Ah, Kanumba.
Naam.
Karibu.
Asante, nashukuru. Habari za kazi?
Safi tu, sijui za kwako.
Ah, nzuri tu.
Leo African Boy anaishi ile ndoto. Huenda leo tumegutuka na inatubidi kumtafuta Steven Kanumba kisha tukamuomba radhi.
Women on heaven and on earth, and cleave to Priscilla as long as you both shall live.
Huyu jamaa alikuwa mbele ya muda sana. Kwenye maisha yetu wapo marafiki wa dhati ambao kama itatubidi kuwalipa wema, sidhani kama tutaweza. Ndiyo, sidhani. Nimemtazama Diamond Platnumz katika harusi hii. Amenidhihirishia kuwa inapokuja swala la urafiki wa kweli, hajali gharama wala muda atakaotumia. Ameibeba harusi ya mwanae sana bila kujali ni mangapi atampita katika ulimwengu wa utafutaji. Aliamua kugharamia kila kitu katika maisha yake ili mradi jambo liende sawa. Kumbuka, hayupo katika lebo yake ya Wasafi, ila ni mwanae kweli kweli. Hongera JUX kwa kuwa na rafiki sahihi. Hongera Diamond kwa kutuonyesha nini maana ya urafiki bora. Dar to Lagos hatimaye imetimia. Mimi naitwa Kodi. Bye.